Ya Garissa.
Na Inspekta Mkuu wa Polisi Joseph Boinnet amedokeza kwamba ipo haja ya kuwapa motisha ya kilimo na ufugaji wakazi wa kaskazini mwa bonde la Ufa. Aliyesema hayo katika ziara yake kukadiria jinsi miradi ya biashara na kilimo inavyoweza kusaidia katika vita dhidi ya wizi wa mifugo na utovu wa usalama katika eneo la Kerio Valley.
Gideon, wewe umepata hiyo? Eh? This is a Vision 2030, utasoma wewe mwenyewe.
Tot Mango Processing Factory, foundation stone laid by Joseph.
Mara kwa kweli tutapeana chakula kulisha wale wenzetu. Ya tatu.
We now have an opportunity to do development within Kerio Valley, in Elgeyo Marakwet, in Baringo, and in West Pokot. This can only happen when there's peaceful coexistence among our people. And I want to thank the people also of Elgeyo Marakwet and people of West Pokot and people of Baringo for agreeing to do away with conflict, to do away with fighting, to do away with cattle rustling, and to embrace peace and to do farming.
Kujitayarisha kutumia hii factory imejengwa kusupport wale vijana wanalima shamba. Na nikisema hivyo nataka kutoa hakikisho hapa ya kwamba mimi mwenyewe nitaendelea kusaidia hao vijana ili wapanue hiyo shamba. Wametuambia wako na mpango ya kulima ekari hata 1000, na tutaendelea kusaidiana na wao. Tutatafuta wafadhili, sababu hiyo si kazi rahisi. Kulima eka 1000 sio rahisi. Ukulima uendelee upande wa Pokot na uendelee upande wa Marakwet.